Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamhusisha msanii Harmonize pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady. Ikumbuke wazi Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia tunafahamu mwanamama Zari ana mahusiano yake ya kimapenzi pamoja na mpenzi wake Shakibu. Lakini pia ikumbukwe kipindi ambacho Zari alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, msanii Harmonize alikuwepo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa kipindi hicho Harmonize alikuwa akimheshimu sana Zari kama shemeji yake kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa bosi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa mapya yameibuka baada tu ya msanii Harmonize kuonekana kuanza kuwa na ukaribu na mwanadada Zari the Boss Lady. Tunafahamu moja kati ya wanawake ambao Harmonize alikuwa akitamani sana kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi basi ni mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini pia ikumbukwe wazi msanii Harmonize ana bifu kubwa sana na msanii Diamond Platnumz kwenye swala la wanawake, kwani kipindi ambacho Harmonize alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mzungu Sara, msanii Diamond Platnumz alimfanyia jambo baya zaidi na kuamua kupita na Mzungu Sara na msanii Harmonize baada ya kutambua hivyo alionekana kukasirishwa sana, lakini kwa kipindi kile alikuwa bado yupo katika record label ya WCB Wasafi, hakuwa na la kufanya. Sasa kwa sasa hivi inavyosemekana msanii Harmonize ameamua kuweka ukaribu sana na mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa tafsiri kubwa, watu wengi sana wametafsiri kuwa huenda msanii Harmonize anahitaji kulipiza kisasi kwa msanii Diamond Platnumz kwa namna ambavyo alimfanyia hapo nyuma kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, Harmonize akiwa na Mzungu Sara, msanii Diamond Platnumz alipita na Mzungu Sara. Lakini pia inasemekana kipindi ambacho Harmonize alikuwa na mahusiano na mwanadada Jacqueline Wolper, basi msanii Diamond Platnumz alipita pia na Jacqueline Wolper. Sasa Harmonize kisasi chake kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz basi ni kisasi cha wanawake. Yani Diamond alikuwa akitumia ubosi wake vibaya kwa kutembea na wanawake wa wasanii wake kama Harmonize alimdhulumu kweli kweli, na stori kubwa ni kwamba Diamond alipita na wanawake ambao walikuwa na mahusiano na msanii Harmonize, Mzungu Sara pamoja na Jacqueline Wolper. Sasa kwa kipindi hichi ambacho Harmonize ameonyesha ukaribu mkubwa sana na mwanamama Zari the Boss Lady, watu wengi sana wakatafsiri huenda msanii Harmonize anahitaji kulipiza kisasi kwa yale yote msanii Diamond Platnumz ambayo amemfanyia. Lakini tunaweza kusema kisasi hicho kinaweza kisiwe na maana kwa sababu Zari kwa sasa hivi hana mahusiano na msanii Diamond Platnumz, ana mahusiano yake mengine na Shakib. Lakini msanii Harmonize anaweza akatumia pia kama fimbo ya kumchapia msanii Diamond Platnumz, kwani kumbukwe Diamond ni mtu ambaye anampenda sana Zari na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, na mara kadhaa msanii Diamond Platnumz amewahi kuongea katika mitandao ya kijamii kuwa endapo atapata nafasi ya pili kwa mwanamama Zari basi hawezi kuipoteza tena nafasi hiyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda sana na alimuonesha njia ya maisha. Yani kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, tunaweza kusema msanii Diamond hakuwa na maokoto ya kutosha. Zari ndiye mtu pekee ambaye alikuwa akimwangalia kwa karibu, kwani kipindi hicho msanii Diamond Platnumz ndicho kipindi ambacho alikuwa akiendelea kujitafuta katika sanaa yake ya muziki. Alikuwa bado Diamond hajafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Harmonize siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameposti picha ya Zari na kuweka emoji ya kopa. Sasa watu wengi sana wakatafsiri huenda msanii Harmonize ana malengo makubwa ya kuwa na mwanamama Zari the Boss Lady, na ikumbukwe wazi pia Zari ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize, na mara kadhaa tumekwisha shuhudia Mwanadada Zari the Boss Lady akijirekodi video ambazo video hizo zikipigwa katika ngoma ya msanii Harmonize, na watu wengi wakatafsiri kuwa huenda Zari pia anamuelewa msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Harmonize baada ya kuposti picha ya Zari na kuweka emoji ya kopa, watu wengi sana wametafsiri kuwa huenda msanii Harmonize anatamani sana kuwa na mwanamama Zari, na ukaribu wao kwa sasa hivi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na watu ambavyo walikuwa wakifikiria. Harmonize amewekeza ukaribu wake kwa kiasi kikubwa na hatujafahamu ana malengo gani na msanii Diamond Platnumz, ni nini ambacho anatamani kukilenga kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ikumbukwe mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye anapendwa sana na familia nzima ya msanii Diamond, lakini pia msanii Diamond Platnumz bado anampenda sana Zari the Boss Lady. Sasa inakuwaje mtu ambaye ana uadui mkubwa na msanii Diamond Platnumz anakuwa na ukaribu na mama wa watoto wake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady? Harmonize pamoja na Diamond hawajawahi kupatana hata mara moja tangu hapo msanii Harmonize aondoke kwa ugomvi mzito katika record label ya WCB Wasafi. Basi mambo mengi sana yametokea na msanii Diamond ameonekana sana kuchukizwa na tabia ya msanii Harmonize. Badala ya kumshukuru kwa yote ambayo amemfanyia yeye, amebadilisha shukrani zimekuwa mateke. Waswahili wanasema shukrani ya punda ni mateke. Basi ndicho kitu ambacho kimetokea kwa msanii Harmonize kwa msanii Diamond Platnumz. Badala ya kumshukuru kwa kuinua kipaji chake na kumsababisha mpaka leo hii kuitwa msanii Harmonize, Harmonize amegeuka na kuamua kushindana na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba ukiangalia msanii Harmonize hawezi kumfikia msanii Diamond Platnumz hata kwa robo, lakini Harmonize hajakata tamaa na anaamini kuna siku na yeye atafika kileleni kama ambavyo alivyo msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe wazi msanii Harmonize ameamua kuungana na msanii Alikiba pamoja na msanii Rayvanny. Tunaweza kusema katika nchi hii ya Tanzania kuna record label ambazo zinamilikiwa na wasanii wanne. Msanii wa kwanza ni Diamond ambaye anamiliki record label ya WCB, wa pili ni Alikiba anayemiliki record label ya King Music, lakini watatu ni msanii Rayvanny anayemiliki record label ya Next Level Music, na wa nne ni msanii Harmonize anayemiliki record label ya Konde Gang. Sasa Harmonize kitu ambacho anakifanya ni kuweka uhusiano wa karibu na record label hizo zingine za Rayvanny pamoja na Alikiba, ili mradi tu kutaka kumwangusha msanii Diamond Platnumz kivyovyote. Lakini pia tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz ana mbinu nyingi sana za kuongeza kipato chake. Tunaweza kusema Harmonize anaweza asifanikiwe kwa kiasi kikubwa sana hicho kitu ambacho anakiwaza kwa sasa hivi. Ameamua kumtumia Zari the Boss Lady kama vile fimbo ya kumchapia msanii Diamond Platnumz na kumuonesha ni kwa namna gani anaweza kufanya kitu chochote katika familia yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Harmonize kuhitaji kulipiza kisasi kwa msanii Diamond Platnumz kwa yote ambayo alimfanyia hapo nyuma? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.